Zuchu amekuwa akilalamikiwa sana kutokana na tungo zake anazozitunga zimekuwa tata sana. Je, nyinyi kama walezi mmeshawahi kukutana naye na kuzungumza naye kama wasanii wengine ambao mmekuwa mkifanya?
Kama Baraza la Sanaa Taifa tuna utaratibu mzuri sana. Kama mnatufuatilia kwenye peji zetu za basata.tanzania, hasa ile ya Instagram, mtaona tunafanya vikao vizito na wasanii. Zuchu tumemwita yeye na meneja wake, tumekaa, tumezungumza naye, tumemwambia 1 2 3 4 5. Diamond tumemwita, tumekaa naye, tumemwambia 1 2 3 4 5. Harmonize tumemwita, Rayvanny tumemwita, wasanii wote ambao wanajua wa Bongo Flava wakubwa. Kama Baraza la Sanaa Taifa tuna utaratibu, tunakaa nao na kuongea nao, na mambo mengi yamebadilika ambayo yawezekana watu wengine hawafahamiki. Kwa mfano tu hapa, labda miezi mitatu minne iliyopita, wasanii wengi walikuwa na shoot video zao, lakini ukiziangalia unakuta kuna mandhari ya upinde upinde hivi, wanaweka kule, wanaanika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hilo tuliwaambia hapana, huko tunakokwenda sio. Fuatilia video zilizotoka sasa hivi, huwezi kukuta hicho kitu. Kwa hiyo vikao vyetu tunavifanya vizuri tu na hawa wasanii, lakini tunachotaka kusema kwamba biashara, sanaa imekuwa biashara na kila mtu anaangalia afanyeje biashara yake, lakini tunawaambia mambo ya kiki, kutafuta hiki, kutafuta viewers, kutafuta hivi na hivi. Kumbukeni sisi ni Watanzania, tuna mila na desturi zetu.